Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Nasalimia nyote kwa jina la Yesu. Habari za leo, habari ya wiki yote, wale hatujaonana, salimia mtu wa pande hii na pande hii, mwambie karibu katika uwepo wa Bwana, karibu katika ibada hii ambayo imebarikiwa, imejaa neema sana, na uwepo wa Mungu kwa mahali hapa kwa ajili yako. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba ukae katika kiti chako katika huo uwepo wa Bwana. Unapokaa katika uwepo wa Bwana, Bwana yuko tayari kuhudumia nafsi zetu kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwanza. Tusimame kwanza. Nyosha mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana niko hapa, nena na moyo wangu. Bwana niko hapa, nakuhitaji wewe, nimekuja hapa ili nikakusikie wewe unaponena nami, kwa sababu neno lako ni nguvu, neno lako ni uzima, neno lako ni ushindi, neno lako ni kama upanga uwezao kukata, neno lako ni kama nyundo ivunjayo. Kwa hivyo nalipokea neno lako asubuhi ya leo liwezalo kunisaidia katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana umetukusanya mahali hapa kwa kusudi ambalo ni zuri kwetu. Asante kwa sababu neno lako linatuambia tangu zamani hukukusanya Israeli bure. Ulipowakusanya ulikuwa na neno kwa ajili yao, kwa sababu ulikuwa unawapenda watu hao. Na kushukuru kwa sababu unatupenda hata sisi tulio mahali hapa asubuhi ya leo. Umetukusanya Bwana ili ukapate kutujulisha yaliyo mahusia yako mazuri kwetu, maana wewe ni Mungu wetu na wewe una kusudi na maisha yetu na unatuwazia mambo yaliyo mazuri. Asante Mungu mwema, kwa maana wema wako Bwana unauachilia katikati yetu. Tunakushukuru maana tumeuona wema wako na tutaendelea kuona wema wako katika ulimwengu huu ulio hai, ulimwengu wa walio hai. Na umetuweka wakati huu kwa kusudi Bwana. Tunaamini ya kwamba kusudi lako ni zuri kwetu na utaendelea kulifunua kwetu ili wewe ukatukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kundi hili Bwana ambalo umetukusanya hapa kwa ajili yako Bwana. Tunanyenyekea kwako asubuhi ya leo ili tukapate kufundishwa na wewe, tukapate kuonywa na wewe, tukapate kuinuliwa na wewe na kurekebishwa na wewe katika jina la Yesu, kwa sababu neno lako ni nguvu kwetu, neno lako ni maji yawezayo kututakasa, neno lako ni chakula. Tunapolitumia na kulipokea litatia nguvu maishani mwetu kwa jina la Yesu. Bwana, kakitumie kinywa changu kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Kinywa hiki Bwana kiwe kama mfereji tu ipitishayo maji mazuri kuwafikia watoto wako, ili wewe ukatukuzwe maishani mwetu. Tunakupenda, tunakusujudia, maana unastahili heshima. Kalibariki neno lako na wabariki watu hawa, ewe Mfalme. Kaguse mioyo yetu kupitia neno lako Bwana, tukabadilishwe kupitia neno lako Bwana, tukauone ukuu wako, tukajione jinsi tulivyo, tukaone nafasi inayotupasa kuiendea katika jina la Yesu. Ninafunga kila roho ya uzito ambayo inaweza kuzuia mkutano huu, ambayo inazuia nafsi isipate kukupokea, kulipokea neno lako. Ninaiweka chini ya mamlaka ya Kristo katika jina la Yesu. Kila roho ya mpinga Kristo haina nafasi mahali hapa, maana uweza wa Bwana umetawala mahali hapa, unatamalaki maisha yetu katika jina la Yesu. Asante maana uko nasi ili ukajitukuze Mungu wetu. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiwa na imani. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele kwa Bwana. Amen, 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 amen. Alafu karibu kiti katika uwepo wa Bwana. Kae katika uwepo wa Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa hii neema ya kwamba nikaweze kusimama mbele za kusanyiko la Bwana asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu kwa sababu amekuhimiza wewe ili tukaweze kuwa hapa. Mkutano huu haungekuwa mzuri vile ulivyo kama wewe haungekuwepo. Hebu ambia jirani hivi. Ambia mkutano huu haungekuwa vizuri kama vile ulivyo kama hungekuwepo.
Kwa hivyo amekuwa mzuri kwa maana wewe upo na Yesu yupo. Amen. Pigia makofi Bwana Yesu, maana Yesu yupo. Amen. Yesu yupo, Roho Mtakatifu yupo, na wewe pia upo. Amen. Bwana asifiwe sana. Nampenda Yesu kwa kuniokoa na kunitunza ama kunidumisha katika wokovu wake. Nasikia kumpenda sana na kila siku najifundisha kunyenyekea kwake. Amen. Maana unasema ninaponyenyekea basi yeye ataweza kunipandisha mahali pengine ikiwa nimenyenyekea kwake. Kwa hivyo moyo wangu kila siku unatamani kunyenyekea miguuni pa Yesu. Amen. Na sikai hapa kwa mazoea. Kila siku napokuja mahali hapa namwambia Bwana nanyenyekea kwa kunipa hii nafasi ya kusimama mahali hapa panapoitwa kwa jina lako, madhabahu matakatifu, ambayo siku nyingine tulijifunza tukaona ya kwamba madhabahu ni kiunganishi cha mwanadamu na mbingu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo napokuwa mahali hapo najua hapa kuna unganisho ya mimi na mbingu. Kwa hivyo ni mahali pa kipekee. Si mahali pa kupazoea, ni pa kuheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nampenda Yesu na namheshimu sana na ninanyenyekea kuwa katika nafasi hii ya kwamba nikwe mmoja wa watumishi ambao tunamtumikia Bwana katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kuja, na anayesimama mbele yako leo ndiye mnenaji kwa ibada hii. Unaweza mshangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Kwa juma hili Roho wa Mungu ameamsha neno ndani yangu ambalo liliingia kwa msukumo mwingi sana, na nikamwambia Bwana nisaidie ili nikaweze tukashiriki pamoja neno hili, kwa maana ni muhimu sana ambalo Bwana amelileta kwetu, ameliamsha moyoni mwangu, na tunaamini ya kwamba utabarikiwa. Ambie jirani utabarikiwa. Amen. Maana Bwana hawezi kuleta neno ambalo haliwezi kukubariki. Pana. Neno la Mungu siku zote linabariki moyo wa mwanadamu, moyo wa mwaminio, moyo wa mwana wa Mungu. Ikiwa ni mwana wa Mungu basi neno la Mungu litakubariki. Amen. Basi nimepatia kichwa hiki neno hili ambalo Bwana amelihimiza ndani yangu leo, ya kwamba kuishi kwa kujua kusudi la Mungu kwako. Kuishi kwa kujua kusudi la Mungu kwako. Hilo ndilo neno ama ndilo kichwa cha ujumbe ambao Bwana atatusaidia kulishiriki kwa ibada hii ya leo. Maana linapohimizwa ndani ya moyo wangu ilikuwa tupate kuyajua hayo makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Amen. Kwa maana unapolijua lile kusudi la Mungu alilokuwekea ili ulifanye, hutazuiliwa na kitu na wala hutaogopa hata nyakati za mambo mabaya. Amen. Kijua ya kwamba upo wakati kama huo kwa kusudi la Mungu, basi hautazuiliwa na kitu chochote na hutaogopa hata wakati ama nyakati zilizo mbaya. Hautaogopa, kwa maana unajua upo wakati unaofaa kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 13.
Tasoma kuanzia mstari wa 13, kitabu cha Kutoka, kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 17. Alafu tutaendelea baadaye hapo mbele, na Bwana atatusaidia kuyaelewa yale ambayo yamekusudiwa kwetu. Naomba mchungaji Peter tusaidie kusoma maandiko haya, kitabu cha Kutoka mlango wa kwanza mstari wa 13, tusome hadi mstari wa 17, na Bwana atatusaidia, maana tutaendelea tena baadaye pale mbele.
Wamisri wakawatumikisha wana wa Israeli kwa ukali, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizowatumikisha kwa ukali. Kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Waibrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Akasema, wakati mwawazalishapo wanawake wa Kiebrania na kumuona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto wa mwanamume, basi muweni, bali akiwa ni mtoto wa mwanamke na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, kwa wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume.
Amen. Baba, hili ni neno lako, naomba unipe usemi kwa neno hili na Roho wako Mtakatifu akalifuatilie tukalielewe katika nafsi zetu kama ulivyokusudia. Kwa jina la Yesu meomba. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma maandiko haya inatujulisha nyakati za wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri. Na maandiko inasema ya kwamba wakafanyiwa ama wakapewa kazi ngumu sana. Wa Misri ama mfalme wa Misri akasema watu hawa waongezewe kazi ngumu zaidi. Kwa nini? Kwa maana walikuwa naona wanazaa sana ama wanaongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mfalme, jambo hilo ya kwamba Waisraeli wanaongezeka sana, na wakaona kutishika, kwa sababu walikuwa wanajua watu hawa wana utofauti na Wamisri. Bwana asifiwe. Watu hawa wana utofauti na Wamisri. Kweli ni wageni katika nchi yao, lakini wanaona utofauti na hao. Kwa maana walipokuwa wameongezea kazi ama wamepatia kazi ngumu kama watumwa wao, waliendelea kuongezeka, na hiyo ikatia uoga katika maisha ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa akasema waongezewe kazi, wapewe kazi iwe ngumu sana. Maandiko yanasema ya kwamba kazi zao zikawa ngumu, maisha yao yakawa machungu. Amen. Kwa maana wanaongezewa kazi siku baada ya siku. Na sasa walipoona ya kwamba bado wanaendelea kuzaana, maana walifikiria wanapoongezea kazi nyingi watapunguza kuzaa, lakini wakawa wameendelea. Kwa hivyo mfalme akavumbua mbinu ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba hawa, kwa maana tulifikiri tukiwapatia kazi nzito maisha yao yawe na uchungu, kwa maana hawana pumziko, hawali vizuri, kazi ni nyingi, bado wanaendelea kuzaana. Sasa ninawapatia nafasi hii. Akawapatia amri wale wanawake wazalishaji, wakunga wa Kimisri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya kwamba hawa wakunga ambao wanafuatilia wanawake wa Kiisraeli, wa Kiebrania, wanapokuwa wanajifungua, hawa wazalishaji wa Kimisri wawe karibu nao, na wakiona mtoto ni mwanamume, mtoto huyo afanye nini? Auawe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa kiume auawe, lakini kama ni mtoto wa kike aachwe aishi. Maana wanajua mtoto wa kike Bila shaka watachukua awe ni wao. Lakini mtoto wa kiume ni vigumu. Haukusema huyu tumfanye hivi na hivi, kwa maana kuna ile mbegu ya kiungu ambayo iko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ikawa wameona ya kwamba wanapowaua watoto wa kiume watazima nguvu yao. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona ya kwamba Bwana akatia moyo wa huruma katika wale wazalishaji wa Kimisri, ya kwamba waliambiwa mkiona mtoto wa kiume akizaliwa muweni mtoto huyo asiishi. Lakini maandiko yanasema ya kwamba hawa wazalishaji walikuwa na moyo wa kumcha Mungu. Na bila shaka mtu akiwa na moyo wa kumcha Mungu atakuwa na hofu ya Mungu, hatafanya mambo yaliyo ni machukizo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hawa akashindwa kuwaua watoto wa kiume kwa maana wanamwogopa Mungu, wakawahifadhi watoto wa kiume. Mfalme akagundua. Bwana Yesu asifiwe. Akagundua, mbona tulisema watoto wauawe na bado tunaona watoto ni wengi wanatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena mstari wa 20. Mstari wa 22. Mstari wa 22, Pastor.
Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai.
Ameongeza sheria, masharti magumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana aliona wale aliowatuma wazalishaji ambao amewapanga hao vizuri, amewatrain, wameshindwa ama wameogopa, hawafanyi vile Farao anavyotaka. Akachukua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ambao kazi yao ni kutembea huko wakiwaona hao watoto wa kiume wamezaliwa, wachukua fanya nini? Wawatupe mtoni, waliwe na mamba huko ndani. Kwa sababu gani? Anaona wanaendelea kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu hawa wa Israeli walikuwa wamejua kusudi la Mungu katika maisha yao, ndiposa hawakuogopa matatizo yaliyokuwa karibu nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliendelea kuwa na moyo wa kuendelea kufanya vile Mungu anavyotaka, maana walikuwa wanajua ya kwamba ni Mungu ndiye alisema tuzaane. Hata kama maisha ni magumu bado tutazaa, kwa sababu sisi ni taifa ambalo Bwana anatuangalia na ana kitu kizuri na maisha yetu. Hapa wakati huu tuko katika utumwa, lakini Bwana atatutoa hapa siku moja, na hatuwezi kutoka tu watu wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akaendelea kuendelea kuzaa, nayo masharti ama amri ikaendelea kuwekwa iliyo ngumu, iliyo mbaya, lakini hayakuwavunja moyo, kwa maana kama kuna kitu kimekusudiwa na Mungu hakiwezi kuzimia. Haleluya. Ukijua ya kwamba unatembea katika kusudi la Mungu, hautanyamazishwa, hautaogopa hali, hautaogopa hatari, hautaogopa chochote katika maisha yako, kwa maana unajua ya kwamba wakati kama huu ninaishi katika kusudi la Mungu. Hata kama kuna mambo magumu, lakini katika hayo magumu bado Bwana yuko nami, maana ameahidi hata niacha wala hata nipungukia. Kwa hivyo ni vyema kujua katika maisha yako kama Mkristo, kama mwana wa Mungu, unapoishi mahali popote ujue ya kwamba ninaishi hapa, ninakaa hapa, kuna kusudi la Mungu kuwa kwangu hapa. Amen. Hata kwa wakati, kwa msimu kama huu, kuna kusudi la Mungu ya kwamba mimi niwe hai, niwe kwa karne hii ambayo imekaka na kwamba kuna vitu vimechanganyikiwa, lakini niko hapa, mimi sitachanganyikiwa, maana niko katika kusudi la Mungu. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika hao wana wa Israeli kuna vijana hapo walinitia moyo sana naposoma maneno haya.
Kuna vijana wanaonitia moyo sana katika Israeli. Amen. Kutoka mlango wa pili, nasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6, alafu tutaendelea tena baadaye. Kutoka mlango wa pili tunaanzia kuanzia mstari wa kwanza tusome hadi mstari wa 6. Tutakomea hapo na baadaye tutasonga mbele ambapo Bwana atatuwezesha kuendelea kujua kabisa mambo haya ya hawa vijana wanaonitia moyo zaidi. Tusaidie kusoma pasta kutoka mstari wa kwanza hapo mpaka mstari wa 6 kwa kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 6. Tusaidie kusoma kwa jina la Bwana.
Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
Hey. Aha.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu.
Mhm. Eh.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa la narami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Mhm.
Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani.
Mhm. Mhm.
Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta.
Mhm.
Akakifungua, akamuona mtoto, na tazama, mtoto yule analia.
Mhm.
Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania.
Eh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Naona kisa hiki kinanisisimua sana, ya kwamba ni wakati ambapo kuna agizo la mfalme katika hiyo nchi ama katika huo mji, na ameona kabisa kwa macho yake ya kwamba watoto wakizaliwa wakati ule watoto wanafanya nini? Wanauawa. Lakini hapa kuna vijana wawili. Maandiko yanasema mtu mmoja wa Lawi akachukua tena binti katika nyumba ya Lawi. Yaani hawa ni Walawi, kazi yao ni kutumika katika nyumba za ibada. Bwana Yesu asifiwe. Na weona wakati wa kuoana ni huo ambao kuna sheria ngumu ya mfalme. Tena si waoane tu wakae pamoja na pengine waseme wacha tu wakati huu tusikubali kupata watoto, tungoje ngoje mpaka sheria ya kifalme ziondoke. Hawa hawakuisikiliza hiyo, ama walisikiliza wakaiachilia mbali, kwa maana wanajua wako wakati kama huo kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ati wakaoana na wakafanya nini? Wakapata mtoto, wakazaa mtoto mwanamume. Na alipoona huyu ni mtoto yule mzuri, maandiko yanasema ya kwamba akamficha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alijua akionekana na wale wanaoua watoto, mtoto huyu hatapona. Lakini ndani yao walikuwa wanajua mtoto huyu ni lazima aishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri walijua ya kwamba kuna kusudi la Mungu katika mtoto huyu wetu mzuri. Amen. Kwa hivyo wakamficha. Na maandiko yanasema walipomficha hiyo miezi mitatu mpaka akawa hawezi kufichika tena humo kwa mahema, akapewa akili mwanamke wa Kilawi. Amen. Akapewa akili ya kutengeneza kitu kiwezacho kuhifadhi mtoto wake mahali atakapoenda kumweka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona mahali anapomweka kando kando ya mto, na bado kuna sheria ya mfalme ambayo anatafuta vitoto vya kiume avitumbukize mtoni, Lakini yeye amemtengenezea kisafina, amekipamba vizuri na lami, ambapo hata kikiwa katika maji, maji hataingia ndani ya mtoto, kwa sababu amekipamba vizuri ahifadhi mtoto wake. Amen. Bwana asifiwe. Basi alipoenda kumweka, tunaona ya kwamba amekaa pale akiweka mlinzi atakayetazama mtoto wake kwa mbali, hakai karibu. Bwana Yesu asifiwe. Ampenda Mungu sana, ambaye anajua kuhifadhi kitu ambacho amekiweka kwa kusudi lake kwa wakati. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye binti Farao, mtoto wa mfalme, ametamani kwenda kuoga mtoni. Anaenda mtoni akaoge. Sijui ni kuoga ama ni kuogelea, ama zote ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda akitembea tembea kando kando ya mto, anaona kikitu hapo kando kando kwenye manyasi. Akitazama vizuri, ai, kale kakitu kanakaa kana kwamba ni kitu kimewekwa, kimehifadhi kitu. Akituma mtumishi wake akakilete karibu hicho kisafina. Kilipoletwa karibu, akaona, akaangalia, kweli ni mtoto. Na mtoto huyo analia. Kwa sababu gani? Pengine ni wakati anatamani kunyonya na amefichwa, kwa sababu kuna amri ya mfalme ya kwamba watoto wanapoonekana wazuri wa kiume kama yeye watachinjwa ama watumbukizwe kwa mto. Lakini sasa amepatikana na wale wachinjaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu yuko pale mtoto yule kwa kusudi la Bwana, amezaliwa mtoto yule kwa kusudi la Mungu kwa wakati kama huo, haijalishi aliyemshika ni yule muuaji. Haleluya. Maandiko inasemaje? Ya kwamba binti Farao alipoona mtoto na akamtazama ni mtoto mzuri, naye analia, ati akasikia moyo wa huruma. Sema huruma. Bwana Yesu asifiwe. Leo muuaji anapewa roho ya huruma. Kwa sababu gani? Mtoto huyu si kawaida. Mtoto huyu yupo kwa kusudi la Mungu kwa wakati ulioamriwa. Wazazi walijua huu ndio wakati wetu, tuoane na tuzae, hata kama kuna sheria ya mfalme, lakini mtoto wetu, kwa maana tunajua ya kwamba tunachokibeba kina kusudi la Mungu katika nchi hii kwa wakati huu, mtoto wetu atakapozaliwa hatachinjwa, hatatumbukizwa kwa maji. Haleluya. Leo amepatikana na mwana wa mfalme ambaye anajua sheria ya baba yake iko katika nchi, lakini ameona katoto amekahurumia. Haleluya. Haleluya. Kinachozaliwa, kinacholetwa wakati wa kusudi la Mungu hakipotei hata kama kuna sheria ya kifalme. Hakipotei hata kama kuna hatari iliyowekwa karibu na hicho. Hicho kitu kitaishi kwa sababu ya kukamilisha kusudi la Bwana. Haleluya. Ambia jirani, unajua wewe uko hapa kwa kusudi gani? Haleluya. Ukijua uko hapa kwa kusudi gani, basi wacha nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba hata kuna magumu, lakini uko mahali hapa kwa kusudi la Bwana. Kilicho ndani yako ambacho Bwana amekiruhusu kwa wakati kama huu hakitazimia, hakitapotea, hakitakufa hata kama kuna hatari. Lakini wewe uliyelijua kusudi la Bwana kuweko hapa, hautapotea. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Kujua kuishi kwa kusudi la Bwana ni bora sana kuliko kujua vyote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana hutaogopa maisha yakiwa magumu, hautaogopa hatari ya watu wanaosema, hautaogopa maisha na uchumi, lakini unajua nipo wakati kama huu kwa kusudi la Bwana, kwa wakati kama huu. Haleluya. Tusome mistari mingine hapo chini jameni. Hawa vijana wamenitia moyo sana.
Na kumbe mtu anayebeba kusudi la Bwana anakuwa active, creative. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona hicho? Haleluya.
Amen.
Alibeba kusudi la Bwana anakuwa active, creative. Yaani akili zake hazifanani na maziwa ya kibuyu, linafanana na wazo la Mungu, linaumba kitu, anafanya kitu kwa wakati.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 10 katika hilo andiko tulilosoma kutoka mlango wa 2. Tusome kuanzia mstari wa 7 hadi mstari wa 10 na Bwana atatusaidia jameni. Leo
Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Musa amezaliwa, amefichwa fichwa, amepatikana na binti Farao, anachukuliwa, analelewa kwa nyumba ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachinjaji wako hapo area, lakini huyu sasa anaitwa mwana wa binti Farao. Lakini ukweli ni kwamba huyu ni mtoto wa Kiebrania, yuko katika wakati unaofaa. Mungu amemleta kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapewa neema. Sema neema. Na kumbe neema anapoipata huyu mtu ama huyu mtoto inaandamana na kibali. Sema kibali. Haleluya. Sasa analelewa kama mtoto wa mfalme. Haleluya. Ili afanye nini? Ahifadhiwe, atunzwe, ili afikie lile kusudi ambalo Mungu amemleta katika hiyo nchi wanaowachukia Waebrania. Lakini hapa leo kuna mtoto wa Kiebrania ambaye amekuja kwa kusudi la Bwana, anatunzwa kwa nyumba ya kifalme, kwa gharama za mfalme, ati ananyonyeshwa na mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huyu wa imani kubwa, ninampenda, ananitia moyo, ananisisimua jameni. Ati ananyonyesha mtoto wake kwa malipo. Hey. Hiyo mmeona? Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini? Ananyonyesha mtoto wake akilipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Hakuogopa sheria za mfalme. Kwa maana alijua niko hapa kwa wakati, na huyu mtoto wangu si wa kawaida. Haleluya. Kwa maana mimi mwenyewe si wa kawaida. Mimi sitasafu madhabahu alafu mtoto wangu achinjwe. Ai! Yesu anaweza kuhifadhi kitu kizuri kilicho na kusudi la Bwana ndani ya huyo mtu mwenyewe. Lakini lazima uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kuuliza jirani, je, unajua uko hapa kwa kusudi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana leo akufunulie, akufungue macho yako, ujue kuwa kwako hapa hauko tu kujaza umati, hauko tu kufurahia, uko hapa kwa kusudi la Mungu. Napata kulijua ni lipi. Bwana asifiwe sana. Ulijua kusudi la Mungu ni lipi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unapolijua kusudi la Mungu ni lipi, hautakaa hasara hasara, hautajaa uoga na hofu. Utapata kulinda kile ambacho Mungu amekiweka, maana ndilo kusudi la Mungu litimizwe. Ni lazima ukalielewe, niko hapa kwa kusudi gani, kwa wakati kama huu, kwa nini? Amina. Mbona hauko mahali pengine palipo na makatedro zimejengwa vizuri? Mbona uko hapa kwa jumba la mabati juu na chini? Unajua uko hapa kwa sababu gani wewe? Hebu jiulize.
Hapa kwa kusudi gani? Lakini ujue aliyelijua kusudi la Mungu hapotei. Wale ambao wanaweza kuzungumza kinyume chako, Bwana anakujalia neema upate kibali usoni pao. Hao wakutunze, hao wakuhifadhi, hao wakuongeze nguvu ili ulikamilishe kusudi la Bwana kwa wakati ulioamriwa. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya! Kulijua kusudi la Bwana katika maisha yako kwa wakati ulioamriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani namfurahia Mungu sana. Na kumbe unapolielewa kusudi la Mungu, basi Bwana atakusaidia kulitunza hilo kusudi. Nasi ama kama mimi niliyeokoka ama niliyekombolewa, inanipasa kujua wakati ama inanipasa kujua nyakati ambazo ninaishi kunalo kusudi la Mungu katika maisha yangu, na ni lazima nikalijue kusudi hilo ni lipi, ndiposa nikaweze kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana usipolitimiza kusudi la Mungu kwa wakati huo, nisoma mahali pengine nikahuzunika sana, kwa maana mmoja aliwekwa afanye jambo kwa ajili ya Bwana na hakulifanya ilivyostahili. Mungu akasema najuta kwa ajili ya mtu huyo. Kwa hivyo unapolijua kusudi la Bwana, utashughulika kulifuatilia ili Bwana asijute kwa ajili yako. Amen. Na nikaona pia mahali pengine aliyepewa kusimamia kusudi la Mungu na hakulifanya, Bwana Yesu asifiwe sana, akatafutiwa replacement. Hiyo neno mmeishikia? Haleluya. Akatafutiwa nini? Replacement. Ambia jirani, chunga. Usija ukawa replaced. Hiyo neno limeingia vizuri eh? Bwana tusaidie. Kwa maana kumbe usipofanya kusudi lolopewa na Mungu kulifanya, unatafutiwa mtu mbadala na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itakuwa vizuri ama itakuwa na nafuu kama Bwana atakuondoa chini ya jua. Lakini kama upo na nafasi yako imepewa mtu mwingine ukiwepo, hiyo kitu ni aibu na ni chungu. Lakini hiyo hutendeka kwa sababu gani? Ya mtu ambaye amepewa jukumu lake kulifanya asilifanye vilivyo. Amen. Basi acha tuangalie mwingine ambaye naye alijulishwa ya kwamba kuishi kwake kuna kusudi la Mungu kwa wakati kama huo. Haleluya. Kuishi kwa kusudi la Mungu kwa wakati ulioamriwa. Amen. Jameni, kuna mwanamke mmoja aliyeishi katika nchi ya ugeni, lakini akajulishwa ya kwamba yuko katika nchi hiyo kwa kusudi la Mungu kwa wakati kama huo. Tusome kitabu cha Esther. Neno la Mungu ni zuri, tunapolisoma linatusaidia kuelewa. Kuna wengine waliishi kwa nyakati ambapo naweza kusema mimi kwa wakati huu siwezi kufanya kitu kama hii. Nyeye hata nikipenda, hata nikijua naweza fanya, lakini siwezi kufanya. Lakini tuna watu wengine ambao wamefanya nini? Mungu aliwasaidia na wakafanya, kwa maana ilikuwa ni wakati hao wao wa kufanya hilo jambo. Kitabu cha Esther mlango wa 4 tunasoma kuanzia mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Mchungaji Peter utatusaidia kusoma kwa jina la Yesu. Esther mlango wa 4 mstari wa 12.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utatoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunajua ya kwamba Malkia Esther alikuwa kama mkimbizi ama walichukuliwa mateka wakapelekwa huko, na akawa chini ya ulinzi wa mjomba wake Mordekai, na neema ya Mungu ikamzukia, akapata kibali, akawa malkia kwa nyumba ya kifalme katika nchi ya ugeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nataka kusema hiyo neema ilikuwa imeachiliwa wakati ule kwa sababu, kwa kusudi la Mungu, ili akaweze kuwa mtu atakayeokoa Wayahudi wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaona ya kwamba wakati huu ambao amejulishwa na Mordekai ya kwamba Wayahudi wameandikiwa barua katika nchi yote ili wakaweze kuuawa. Bwana asifiwe. Malkia hakujua haraka, maana yeye yuko katika nyumba ya kifalme, matatizo yaliyoko huko nje hangeyafahamu rahisi, lakini akayajua. Kwa maana Mordekai alikuwa ni mjomba wake ambaye anaketi kwa lango la mfalme, kazi yake ni kufungua, yeye ni gatekeeper, kufungulia watu wakiingia na wakitoka. Akaonekana Mordekai havai nguo zake za kawaida, anavaa magunia. Esther akaambiwa, akataka kujua kwa nini Mordekai havai tena nguo zake za kawaida, anavaa magunia, akilala hapo chini akiendelea na zamu yake, lakini yuko katika magunia. Bwana Yesu asifiwe. Akamjulisha aliyemuita, nataka kumwona nimwambie. Akaambiwa kwa sababu hii Wayahudi wameandikiwa barua ya kwamba wauawe wote walioko huku Shushani na ngomeni, wote wauawe, Wayahudi wote. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anaambiwa Esther na Mordekai, Esther, usidhani wewe ya kwamba utakuwa salama katika nyumba ya mfalme. Ati wewe katika nyumba ya mfalme utakuwa salama? Hapana, hautakuwa salama. Na hata ukiwa salama, bado kutatokea mateso katika nyumba ya baba yako, ama utauawa, utapotea wewe pamoja na mlango wa baba yako usiposimama kwa wakati kama huu. Kwa maana je, ni nani ajuaye ya kwamba wewe uliujia ufalme kwa wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Esther akapata ufahamu, akaambia Mordekai, akawaambie wote mahali walipo Waibrania ama Wayahudi wote wafanye nini? Wachukue nafasi ya kufunga na kuomba. Na yeye akasema, na mimi nitajipeana, mimi pamoja na watumishi wote walio katika nyumba yangu, tukafunge na tukaombe, na tutakapoomba siku ya tatu nitamwendea mfalme, ambayo ni kinyume cha sheria. Haleluya. Bwana asifiwe. Amepata kuelewa ya kwamba ni wakati kama huu ambapo Mungu ameniweka hapa ili watu wangu, jamaa zangu, kabila zangu, Bwana anitumie mimi ili wawe hai. Na alipokuwa amejikumbusha ama amejihimiza ya kwamba nitaenda, akasema hata nikienda kwa mfalme. Kwa maana unapoenda kwa mfalme, na iwapo mfalme hajakuita, asipokuinulia ile fimbo yake ya dhahabu, wewe utauawa. Bwana asifiwe. Lakini yeye akasema nini? Nitaenda kwa kinyume cha sheria, nikiwa nitauawa niuawe. Lakini amefanya nini? Amegundua, ameelewa, wakati kama huu nisipoongea watu wangu watamalizwa. Ni lazima nikaongee, kama sitasikilizwa basi nikiuawa nisiwepo katika nyumba ya kifalme, ndio watu wangu wauawe. Lakini nimekwambiaje? Kwamba unapojua ya kwamba Uko kwa kusudi la Mungu, hilo kusudi la Mungu hautazimika, halitazimika, yani hutazimwa. Tunaona Esther hakuzimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapolielewa kusudi la Mungu katika maisha yako, kuna kitu kinaitwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neema itakayokusaidia ili ukamilishe hilo kusudi la Bwana. Na kwa maana hii neema ati haitembei peke yake, inatembea na kibali cha Mungu katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyo ambaye amejua huu ni wakati ambapo Bwana amenipatia hii nafasi ili nikapata kulitimiza kusudi la Bwana kwa wakati huu. Kuna neema, na neema inazua ama inainua kibali juu ya mtu anayejua nyakati kama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Esther akapata neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Esther akapata neema, akaenda kwa mfalme. Na alipokaribia ua wa mfalme, mfalme kama amekaa mahali pake behewani pake, akamwona Malkia Esther anakuja karibu, amesimama katika ua wake, anamwambia Malkia Esther, mbona unaonekana malkia wangu ni kana kwamba una huzuni? Akanyosha hiyo fimbo ya dhahabu, akamwambia uikaribie. Esther akakaribia, akaigusa fimbo ya dhahabu, na ikawa kumbe hiyo neema imempatia kibali kinyume cha sheria. Kwa sababu gani? Amehimizika ndani yake ya kwamba huu ni wakati nikasimame, kwa sababu kuna kusudi la Mungu mimi kuwa katika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunastahili kujua wapendwa, ya kwamba wakati unapoishi katika ulimwengu huu, ujue ya kwamba kuna siku ambazo Bwana amekuamrisha, amekuacha uishi kwa kusudi lake. Na usipolielewa hilo kusudi la Mungu ambalo amekuwekea kwa wakati kama huo, basi utaishi kwa hasara. Haleluya. Na ni vibaya kuishi kwa hasara hata kuliko kutokuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uishi bila faida, uishi kwa majuto, ni afadhali mtu huyo asingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Mungu anapohuzunika kwa ajili ya mtu ambaye amemweka kwa wakati lakini hajui, ni kitu kibaya pia. Ati hujui uko hapa kwa wakati kama huu, haujui uko hapa wakati kama huu kwa kusudi gani, pia si vizuri na si salama. Mbia jirani, si salama. Amen. Unastahili kujua uko hapa kwa kusudi la Mungu na ni lipi. Bwana akusaidie ulijue kusudi la Mungu. Maana Esther alikuwa ile nchi kwa wakati kama huo, kwa nyumba ya mfalme kwa kusudi hilo, ili apate kufanya nini? Kuwafanya Wayahudi wapate kuokolewa wasipotee kwa wakati huo. Amen. Na wewe unapokuwa hapa, uko hapa kwa kusudi la Mungu. Kwa hivyo ni vyema mwambie Bwana akusaidie kulijua umeokoka kwa kusudi gani. Si uende mbinguni peke yake, hapana, uende mbinguni, na kabla kwenda mbinguni unastahili kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome tena andiko lingine. Na mimi tuko karibu kumaliza tu. Tuko karibu kumaliza, Mungu anatusaidia, tunaenda kwa haraka. Kitabu cha Samuel wa kwanza, First Samuel chapter 1, mlango wa kwanza. Tunaona hapa kuna mtu ambaye anapata jibu lake, yani jibu la maombi ya mtu inajibiwa, lakini kumbe kulikuwa na kusudi. Amen. Jibu hili linakuja kwa kusudi. Mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 9 hadi wa 11, alafu tutaruka tusome tena hapo mbele.
Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaniangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautaufikiria kichwani mwake,
Endelea.
kichwani kamwe. Verse.
Endelea kidogo.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Hasha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akamjibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyomuomba.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Hana anaenda mbele za Mungu ama kwa hekalu. Maandiko yanasema alienda akiwa mwenye uchungu, ambapo ilikuwa ni kama desturi yao katika jamii. Mwaka kwa mwaka wakienda kwa kuhani ama wakienda Shilo, mahali ambapo ndiko mlima wao wa kuabudu na kutoa dhabihu zao. Lakini wakati huu Hana ameenda akiwa uchungu wake umekuwa mwingi. Watu wamekula, wamekunywa, wameenda kutulia mahali, yeye akajirudisha madhabahuni akimlilia Bwana. Maandiko inasema alikuwa akilia na analia akiugua, ambapo kuhani yuko hapo hasikii kile Hana anasema, anasikia tu maneno yasiyoeleweka. Hata kuhani anamkaripia, anamwambia wewe utaachilia mbali mvinyo wako, kwa nini unakuja mbele za Mungu ama katika madhabahu ukiwa umelewa? Kuhani hata hamuelewi, lakini kuna mahali kunaye mtu ama kuna Mungu mahali ambaye anajua yuko hapa kwa wakati huu, achokozwe, amechokozwa nyumbani na hapa anachokozwa na kuhani, lakini ndani yake kuna kitu ni lazima kizaliwe. Kwa sababu gani? Kuna uhitaji. Sema uhitaji. Kulikuwa na uhitaji katika nyumba ya Bwana. Uhitaji ulikuwa juu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hayo maandiko ukiendelea huko mbele utaona ya kwamba huyu mzee kuhani amekuwa mzee, amezeeka, na watoto wake ambao pia wamekuwa wamemwagiwa mafuta kama wote ni makuhani katika hiyo nyumba ya Bwana, lakini wamekuwa chukizo machoni pa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo Mungu anatafuta kuhani ili afanye nini? Arudishe huyu ambaye amezeeka na hao wengine walioharibika, ajipatie mwingine msafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hapa Hana anaomba akiugua, kuhani anamkosoa ama kumkemea, lakini hajakata tamaa, anajieleza akisema, mtumishi wako, mtumwa wako hayuko hapa kama mwanamke asiyefaa, lakini ni mwanamke mwenye huzuni moyoni. Mimi mjakazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba niko hapa maana naugua ndani yangu, maana sina mwana, Naye hapo Hana alipokuwa akiomba alisemaje? Bwana, utakapolikumbuka teso la mjakazi wako, wala usilisahau wakati huu, na unipe mimi mwana wa kiume. Mwana huyo nitamleta kwako, awe wako siku zake zote za maisha yake, na wala wembe hautapitia kichwani mwake. Haleluya. Mungu anaona kuna ombi hapa, na hapa kuna uhitaji wa kuhani, na huyu anaomba mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maombi mengine ambayo Mungu hawezi kusita kuyajibu, wakati ambapo ameona hata yeye Mungu atafaidika katika hilo ombi la huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapo anapata faida. Sasa Hana anaondolewa aibu, na Mungu anafanya nini? Anapata faida. Kwa sababu gani? Mtoto huyu mwanamume ambaye atazaliwa na amemuomba kwa Bwana, si Bwana anatafuta kuhani? Maana watoto wa Eli wameharibika, Eli mwenyewe amezeeka. Hapa katika hii madhabahu kunahitajika mtu aliye safi kwa wakati uliokubalika. Haleluya! Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Sasa tunaona Hana na mzee Eli, kando ya kwamba amemkemea, amemuita mlevi, lakini saa hiyo anamwambiaje? Nenda zako kwa amani na Bwana akujalie uliyoyaomba. Ni yapi? Ni apate mtoto mwanamume, kwa maana Mungu anamtaka mtoto huyo. Haleluya! Bwana asifiwe. Ujue ya kwamba siku zote unapokuwa katika nyumba ya Mungu mpendwa, Mungu anatarajia pia, anatamani apate kitu kitachompa faida kupitia wewe wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ukae tu. Bwana anataka kitu cha afaidike hata yeye kwa ajili ya wewe. Amen. Mungu anatafuta faidike hata yeye kupitia maisha yako. Bwana akaone kuna kitu kinachomfaidisha katika maisha ya mtu anayeishi kwa wakati ambapo anajua niko kwa kusudi la Bwana kwa wakati huu. Basi Hana akapata majibu. Majibu aliyoyapata ni kupata mtoto ambaye Bwana alikuwa anamhitaji, mtoto kama huyo kwa wakati kama huo. Unastahili kujua wakati unapoishi katika ulimwenguni huu ama katika ulimwengu huu kwa wakati kama huu. Je, katika maombi yako kuna kitu ambacho Mungu anapata faida, ama Mungu atakiona afaidike, ama ni cha faida yako kivyako? Kwa maana Mungu anapoona kuna faida kama alivyoiona kwa Hana, hata kunyima unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kunyima unachokiomba, lakini anatamani ajue, aone umejua ya kwamba hata ombi lako ni wakati ambapo kunalo kusudi la Mungu linataka litimizwe kwa wakati kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Na unapojua wakati kama huo, hautakaa vile ulivyo. Tusome mstari wa 20. Tusome mstari wa 20.
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamuita jina lake Samueli akisema, kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake.
Amen. Tukomee hapo pastor. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana analikubali ombi la Hana. Anapata mimba, anazaa mtoto kwa wakati ambao Bwana ametamani ya kwamba mtoto huyu ni lazima akakue ili aweze kufanya nini? Akajaze hili pengo ambalo Bwana aliliona. Kwa hivyo katika nyumba ya Bwana kulikuwa na uhitaji wa kuhani aliye safi.
ambaye akili zake zinaendelea kumpenda Mungu, kumheshimu Mungu. Kwa hivyo Bwana akajipatia tena kuhani kwa wakati aliouamuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunastahili kujua wapendwa, iwapo tunaishi katika ulimwengu huu, ujue ya kwamba mimi nipo wakati kama huu kwa kusudi gani. Na ukilijua hilo kusudi la Bwana, kila ambacho utakuwa na kitamani kwa Bwana, kwa maana unajua niko kwa wakati huu, nastahili mimi kama mwana wa Mungu, kama Mkristo, nikiwa nyumba hii, kuna kitu ambacho Mungu anataka nikakifanye na nimekijua ni kipi. Bwana hata kunyima chochote chema, kwa maana anajua katika ombi lako unapata jibu lako, na ye Mungu anapata faida, kwa maana unapata hicho kitu unachokihitaji kwa wakati ambao Bwana ameuamuru, ili wewe ukawe wa faida katika nyumba ya Bwana, usiwe kwa hasara katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunaona ya kwamba wakati ambapo Bwana amemsaidia mtu, amejua niko kwa wakati kama huu, kuna hiyo neema ambayo inakusaidia kuendelea kusimama na kufanya chochote ambacho nataka kukifanya ili kukamilisha kusudi la Mungu katika maisha yako. Na unapolikamilisha kusudi la Mungu, basi Bwana akifurahia katika maisha yake, na wewe utaendelea kuinuliwa hatua baada ya hatua. Naomba tusimame katika uwepo wa Bwana. Na katika uwepo wa Bwana, basi Bwana atusaidie tupate kujua ya kwamba katika kuishi kwetu kwa wakati kama huu, je, kusudi la Mungu ni lipi ambalo amekusudia mimi nikalifanye kwa wakati kama huu? Kwa maana unapolijua hilo kusudi la Mungu na kulifanya, Bwana atafurahia, kwa sababu uko kwa wakati ulioamriwa kwa kusudi la Mungu kwa wakati kama huu. Nyosha mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, ninaomba unisaidie kuyajua makusudi yako kwa wakati kama huu. Maana siko hapa kwa bahati mbaya, siko hapa tu kwa mazoea, lakini kuwa kwangu mahali hapa ninaamini ya kwamba Bwana umeniweka kwa kusudi, na tumeona ya kwamba kile ambacho kiko kwa kusudi la Mungu Bwana utakitunza. Ninaomba ukanisaidie nikapate kukielewa ambacho umekiweka ndani yangu.